Ndiyo taswira kamili unayoipata katika soko la Bisil, kaunti ya Kajiado. Hapa afya ya mifugo imedhoofika, jambo ambalo kulingana na wafugaji wanasema awali walikuwa wanauza ng'ombe kati ya shilingi 80,000 na 100,000, ila sasa wanauza mifugo wale kwa shilingi 10,000.
Kubwa tunauza 100,000, lakini sasa ni 2,000 sababu amekonda, ni kuanguka.
Sasa ile ng'ombe inauzanga 70, sasa tunauza 2,000. Sasa ikusa ng'ombe 2,000, gunia unga inasema 1,500.
Wafugaji hawa wakiwa na ari ya kukata kiu yao na ya mifugo wao, inawabidi kusafiri kwa mwendo wa kilomita nyingi kusaka maji. Kwenye chemichemi ya maji, mfugaji huyu anajaribu kujikaza ghalabu kupata matone kadhaa ya maji. Kwa upande mwingine, chemichemi zilizokuwa na maji awali zimenyauka.
Hizi na tumeharibika na kiangazi. Tunaomba serikali unisikize, sababu kiangazi imekuwa shida, hata mambo ya school fees ni shida. Tuangalilie watoto hapo, hata ni chakula pia.
Wafugaji sasa wanazidi kuhesabu hasara kubwa, kwani inaaminika kuwaleta mifugo sokoni inawagharimu 2,000 kwa kila ng'ombe, ila anapofika
Natoka mbali nahesabiwa 2,500 kwa gari, na ukifikisha kwa soko hakuna mahali ya kuuza.
Kwa sababu ni kiangazi, hakuna kitu, pesa hakuna.
Haya yakijitokeza, shirika la Red Cross wanajizatiti kuhakikisha wanapambana na makali ya njaa. Kulingana na Bernard Dingila, wanajizatiti kuhakikisha wanatoa msaada wa vyakula kwa kaunti zilizoathirika, huku wakisema watoto wapo kwenye hatari ya utapiamlo.
Again activated full drought operation in all the counties. We have teams up to sub-county level for coordination purposes. Initially, we saw four counties, mostly in the north and northeastern Kenya. But as at now, the situation has deteriorated. We are looking at 14 counties.